The name of the living God.
Amen.
I say, praise the name of the living God.
Amen.
I say, praise the name of the living God.
Amen.
When they announced the first incidence of corona in Kenya in March, they gave us months and said within a few months, in the streets of Africa, there shall be dead bodies all over. And we were told in August, September shall be the peak, the climax of corona. Instead of the climax of corona, the report of God comes saying, in the month of September, corona is dying in Kenya.
Amen.
I said it's dying in this nation. Can somebody shout a good hallelujah?
Hallelujah.
A good hallelujah.
Hallelujah.
Kama kuna kitu singelipenda kufanya ni kuwa kinyume na Mungu, ni kusema mambo ambayo sijui kile Mungu anasema. Because you will always be frustrated. It is always going to be on the winning side.
Amen.
That side is the side of Jehovah.
Amen.
I say that side is the side of Jehovah.
Amen.
I say that side is the side of Jehovah.
Amen.
Give him a clap offering and a shout of praise in the house. God bless you. You may have your seats in the presence of God. Please, when you go home, remind the unbelieving believers. You know, there are people I call the unbelieving believers. They are believers, but they don't believe. They are believers, but they don't believe. That is why we have people with the testimonies at home until today, because they fear corona. The unbelieving believers. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. People go to the market every day. People go to shopping centers every day. But until today, we have people fearing to come to church because the devil has told them you can stay at home. And because in church there is corona. Look at your neighbor aliye mbali na wewe, muulize, unaona kama mimi niko na corona wewe? Yani unaona, in fact what worries me and what makes me wonder about believers ni kwa sababu this is the only sickness in the world ambayo inaambiwa unaweza kugonjeka na upone bila kujua. Amen. Bwana asifiwe sana. And this is what people are afraid of. I am saying by the stripes of Jesus, we were healed. I said by the stripes of Jesus, we were healed. I say by the stripes of Jesus, we were healed. Amen. Hakuna mshirika wa nyumba hii anaweza kufa na corona. Ninasema hakuna mtu wa nyumba hii anaweza kufa na corona. I'm saying hakuna mtu wa nyumba hii anaweza kufa na corona. Bwana Yesu asifiwe sana. I have faith in God that this thing cannot kill us. They have faith in science. I have faith in the science of heaven that says that when Jesus went to the cross, he carried all my sickness. He carried all my diseases. He carried all my weaknesses. And today I am healed in the name of Jesus. Praise the name of the living Father. Bwana Yesu asifiwe. You can never die before your time. I say you can never die before your time. I say you can never and you'll never die before your time. Even if it catches you out there, you enter in this house, you won't be healed. I said you won't be healed. If Jesus healed leprosy, COVID is not worse than leprosy. Amen. Am I talking to people in the house of God? I welcome you powerfully into this wonderful service this morning. I love you very much because I love people who don't fear the devil and people who stand up for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. And God loves you very much. We thank God for our being here this morning. I love Jesus with all my heart because he has done me well. He has saved and delivered me, and I have all the reasons to praise him. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. The program of this day is that we shall have this service, and when this service is over, we shall be going to our groups. Please, hata kama wewe ni mgeni, pigia wageni makofi kabla hatujawakaribisha baadaye. Hata kama wewe ni mgeni, wewe ni mama ama ni kijana ama ni mzee. Bwana asifiwe sana. Amen. Ama wewe ni teenager. The Sunday school is already going on, and we thank God for the Sunday school teachers. Amen. I said our Sunday school class is going on by the grace of God. And the teenager class will be going on after this service. And then all of us, we like to take stock as I preached. You know, huwa naambia watu ninapohubiri siwahubirii peke yenu. I'm also preaching to myself. Amen. So when I spoke about the storms, the Lord told me one of the things that we do after the storm is to take stock. You remember? And so today what I want us to do is to take stock. Amina. So baada ya ibada hii, wewe ni teenager utaenda kwa darasa. Wewe ni mama utakaa mahali fulani hapa. Wewe ni mzee utakaa mahali fulani hapa. Vijana wananga shida, wanaweza hata kaa pale chini ya mti. Amen. But you must belong somewhere. From now on, you must belong somewhere. Bwana asifiwe. Sitaki watu ambao kanisani wamehang, hawajulikani kwa wazee, hawajulikani kwa vijana, hawajulikani kwa wamama. That is not fellowship. Amen. So after this service, we shall go to our groups and take stock of how far we have come. Turn with me to the book of Isaiah chapter 51. Isaiah chapter number 51. The Lord has given me this message today. Na nashukuru sana kwa sababu umetufuata kwa ibada ya kwanza kwa redio asubuhi ya leo. Najua leo watu hawakuwa na saa ya kutuma SMS ama kupiga simu, ni kwa sababu the team yote ya Central FM, they are heading to Moateto. Inaitwaje? Muhoteto. Amen. So we are well represented. We have sent Shabik number 1 wa Central FM, Peter Irongo Maina. So he is there on our behalf. And we have, of course, we have given what we should have done. And I know that we are well represented there because 97.1 FM is our station. Amen. I said it is our station. Praise the name of the living God. And I believe that one day we shall have live service here, broadcasted 4 hours on the radio. Amen. That is where we are heading to. Jina la Bwana lipewe sifa. I want to speak about understanding the mystery of foundations. Understanding the mystery of foundations. Kuelewa siri ya misingi. Understanding the mystery of foundations. I want us to begin at Isaiah 51 and verse number 1. The Bible says, "Listen to me, you who follow after righteousness, you who seek the Lord, look to the rock from which you are hewn, and to the hole of pit from which you are dug." Verse 2. Look to Abraham your father and Sarah who bore you, for I called him alone and blessed him and increased him. Mungu anazungumzia Waisraeli na anawaambia ili kwamba muweze kunielewa, ili kwamba muweze kuelewa kile niwezacho kufanya, ili kwamba muweze kuelewa nguvu zangu, Nataka muangalie msingi wenu, muangalie mahali mlitolewa, ya kwamba muangalie mwamba ambao mlichongwa kutoka kwake. Mungu anawaambia angalieni ile mawe ambayo mlikatwa Israeli, leo mkawa taifa. Mungu akawaambia ule mwamba unaitwa Ibrahimu. Ibrahimu baba yenu alikuwa peke yake nilipomuita. Aliitwa mzee tasa nilipomuita. Sara aliitwa tasa nilipomuita. Lakini nilipoita mzee huyu, nikaita mke wake Sara, nikawabadilishia majina. Aliitwa Abrahamu, nikamuita Ibrahimu, yaani baba wa mataifa. Kabla hajazaa mtoto wa kwanza, nilikuwa nishamuita baba wa mataifa. Kabla Sara hajabeba mimba, nilikuwa nimemuita mama wa mataifa. Kabla mama hajaenda maternity, nilikuwa nishamuita mama wa mataifa. Kabla mzee hajaitwa baba Isaka, nilikuwa nimemuita baba wa mataifa. Mungu akaambia Israeli, angalieni mwamba huu. Ilikuwa ni mwamba hopeless, ulikuwa ni mwamba ambao hauna mazao, ulikuwa ni mwamba ambao ni wa kudharauliwa, ulikuwa ni mwamba ambao hauna matumaini. Lakini nilipomuita Ibrahimu, nilimchagua, nikamtenga, nikamuongeza, akawa taifa kuu. I come to say to us, my father is Abraham. The Bible says we are connected to Abraham by faith. Kama Ibrahimu angeitwa baba kabla hajazaa, ninajiita milionea kabla sijashika milioni ya kwanza. Ninajiita milionea nikiwa sina 1,000 kwa mfuko. I serve the God of Abraham. I say I serve the God of Abraham. I'm not preaching a dead gospel. My father is Abraham. God called him when he had nothing. That's why I call myself rich. That's why I call myself wealthy. That is why I call myself not a poor man. I am a blessed man to bless generation because I know where I am coming from. When you know your foundation, you know where you came from. When you know your father, you can be strong. Let me tell you, mtoto wa president anajijua yeye ni mtoto wa president. He doesn't walk anyhow. Ye haendi kila mahali, hakai na kila mtu. He knows where he is coming from. And many Christians today don't know where we came from. I came today to tell you, you need to know your foundation. I say you need to know your foundation. Mungu anaambia Israeli, angalieni mwamba ambao niliwachonga kwake. We shall look deeper in this as we look at our spiritual foundation. But today, I just want to do an introduction of what we shall be doing in the next 3 or 4 Sundays in Jesus' name. We shall be looking, number one, at the facts about foundations. Ukweli kuhusu misingi. Number two, we shall be looking at how foundations affect our physical and our spiritual lives. Number three, we shall be looking at how to break evil foundations. And number four, we shall be looking at how to build righteous foundations. So that is what we shall be standing in the next 3 or 4 Sundays. Kwa sababu mahali ulitokelezea kuna uwezo na mamlaka mengi sana juu ya maisha yako.
Listen to me. Everything that is built stands on a foundation. Chochote kilichojengwa kimejengwa juu ya msingi. What is a foundation? A foundation is a supporting structure. A foundation is a supporting structure. It is upon which the building shall stand. Praise the name of the living God. Number two, a foundation is the basis on which every custom and every belief and every way of life stands. Kila tamaduni na kila watu, kila hali ya maisha imesimama juu ya msingi fulani. Ndio sababu watu watasema kulingana na sisi hatuoi kabila lingine, kulingana na sisi hatufanyi hii na hii, because you are built on a foundation of your tribe. There is power in where you come from. And I want to pray to God today that in the next 4 Sundays, every evil foundation over our lives shall be broken in the name of Jesus Christ. Because we can miss our destiny because of the foundation of our family. Mtu anapata mtu wa kumuoa, lakini anaogopa kumpeleka kwa wazazi wake kwa sababu anajua wazazi wangu hawataki watu wa kutoka mahali fulani. I pray that every foundation that hinders your destiny shall be destroyed by fire and by force in the name of Jesus. Let somebody shout a good amen. Everything is founded on a foundation. Every family stands on a foundation. Am I speaking to somebody here today? I said every marriage is on a certain foundation. Woo, hallelujah. Na ndio maana huambia watu, kilichokufanya muonane na muanze kuishi pamoja, you must maintain it. Kwa sababu the day you don't maintain it, the foundation is shaken. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Every foundation is the supporting structure of the building. Psalm 11 and verse number 3. The Bible says, if the foundations be shaken, what can the righteous do? Because when the foundations are shaken, the house is in trouble. When the foundations of Christianity are shaken, Christianity is in trouble. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko katika siku ambazo msingi wetu unatikiswa, lakini Wakristo hawajaona kinachoendelea. Tuko katika siku ambazo sisi tuliambiwa, mwingine aliniambia juzi, unajua Bishop, kanisa la mtu ni roho yake. Hiyo ni mahubiri kutoka jehanamu kwa shetani. Kanisa Kiebrania ni jina eklesia. Eklesia inamaanisha mkusanyiko wa watu. Chochote ambacho kinazuia watu kukutanika is not of God. The church is a meeting, is a gathering of believers. If there is no gathering, there is no church. I'm saying if there is no gathering, there is no church. Yesu alisema, I will build my ecclesia and the gates of hell shall never prevail against it. The church is not your heart. The church is ecclesia. Ecclesia means a gathering of believers. When we come together, walio wadhaifu wanatiwa nguvu. When we come together, this is what the devil is fighting, ya kwamba tusije pamoja. Tunapokuja Kuja pamoja, tunatiana nguvu kwa maombi. Kuna mtu kwa nyumba hawezi omba dakika 5, lakini kanisani tumeabudu kwa lisali moja likaisha, na bado unasikia kuendelea. It is called the power of ecclesia. In the name of Jesus, we shall not stop gathering, because the church is the power of God. When the foundations are shaken, what do the righteous do? Listen to me. Every building depends on the foundation. Every building, Christianity depends on Jesus. We shall look at this later in the coming Sundays. We depend on Jesus. We depend on what Jesus said. If what he said is not happening, we don't have a church. Jinsi ambavyo msingi ulivyo imara, ndivyo nyumba inaweza kuwa kubwa. Luke chapter number 6 and verse 48. Read there quickly. I want to do an introduction here before we get to the facts of foundations. Luke chapter 6 and verse number 48. Luke 6:48. Luke 6:48. Luke 6. Luka 6 mstari wa 48. He is like a man. Rudi hapo nyuma brother. Rudi hapo nyuma 47 hapo nyuma. Rudi 47 hapo nyuma kidogo. Whoever comes to me and hears my saying and does them, I will show you whom he is like. Verse 48. He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. When the flood arose, the stream beat vehemently against the house and could not shake it, for it was founded on the rock. 49. But he who heard and did nothing is like a man who built a house on the earth without the foundation, against which the stream beat vehemently, and immediately it fell, and the ruin of that house was great. Msingi. Yesu anasema, asikiaye neno langu na kuliweka na kulitii ni kama mtu aliyechimba chini akakuta mawe, maana kule chini kuna mawe, akaweka msingi wa nyumba yake juu ya mawe, halafu akaanza kujenga. Wakati dhoruba ilikuja, ile nyumba ilibaki imesimama, lakini kuna mwingine ambaye nyumba yake aliweka juu ya mchanga. Wakati dhoruba ilikuja, na nataka ushike neno hili, Yesu hakusema if the storms will come, alisema when the storms came. I want you to know, siku moja dhoruba itakuja, siku moja mawimbi yatakuja juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya maisha yako ya kimwili. Siku moja dhoruba itakuja, italingana msingi wako uko wapi. Where is your foundation? Where is your foundation? Your progress in life, kufanikiwa kwa maisha yako haya is determined by your foundation. Praise the name of the living God. Nasema kufanikiwa kwako kunalingana na msingi wako uko wapi. Where is your foundation? Let me give you some facts about foundations here in this service before we move on in the next week. Number one, ni vyema kuelewa ya kwamba there are good and evil foundations. There are good and evil foundations. Jinsi maisha yetu yalivyo, ni vyema kuelewa ya kwamba kule nyuma yetu kuna misingi miovu na pia kuna misingi ya kiungu. Biblia inasema juu ya Jabez, a man that was born a man of war, a man that was born a warrior.
Lakini msingi wa Jabez ulikuwa ni msingi wa uchungu. Mama yake alimzaa kwa uchungu na akamuita Jabez kwa sababu ya uchungu aliyosikia akimzaa, akamuita uchungu. Jabez, maandiko inasema he was a mighty man, lakini hakuna vita hata moja Jabez aliwahi kupigana mpaka siku ambayo aliita Jehova akamwambia, Bwana, badilisha msingi wangu. Nilizaliwa kwa uchungu, nikaitwa uchungu, lakini sasa Bwana, naomba msingi huu ubadilike, niitwe wa kuleta baraka. Can somebody shout hallelujah? Unaweza kuzaliwa ukiwa mtu mkubwa sana, lakini msingi uliozaliwa ndani yake unasema wewe ni bure, unaishi maisha ya bure sababu ya msingi. Am I speaking to somebody in the house of God? Nauliza, am I speaking to somebody in the house of God? Unaweza kuwa primary ulikuwanga number 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ukishindwa sana ni 2. Lakini kumbe kuna msingi ambao umesimama juu yake, ambao sio msingi wa wasomi, sio msingi wa watu wa kufanikiwa, sio msingi wa watu wa kuendelea. Pamoja na degree, pamoja na masomo, pamoja na certificates, pamoja na kile kitu uko nacho, unaishia kuwa mtu ambaye ni wa bure kwa maisha. Why? Kuna msingi uliosimamia. There are evil and good foundations. What affects us most is the evil foundations ambazo tulizaliwa ndani yake. Amen. Wakati daktari alitufunza mambo ya akili na mambo ya magonjwa ya akili, alisema ya kwamba there are things that are genetic. That is the foundation. You are born in a family where the genes of that family say wanaozaliwa kwa boma hii lazima wakae hivi na wakae hivi. Wengine wenu mliolewa katika familia ambazo misingi yao hamukuelewa, mkakanyanga kwa misingi ambayo hamukuelewa. Ndio maana yule mtu ambaye mlikuja mkiitana maindia, mkaitana butterfly, mkaitana honey, mkaitana flower, wakati mlikanyanga kwao na miguu, shida ilianzia hapo. Aliyekuona ukiwa mzuri akaanza kukuona tofauti. Kwa sababu gani? Umesimama kwa msingi ambao unasema boma yetu wanawake hawakai. Woo! I'm talking about evil foundations. We shall look further in this in later day, wakati tutaangalia jinsi ya kubomoa misingi ya uovu. Wengine wetu wanaume tulienda tukaoa bila kujua misingi ya kwenye tunaenda. Hello? Kaoa mtu ambaye misingi ya kwao ilisema watoto wetu hawakai na wanaume aina fulani. That's why you couldn't say. But I thank God you are here today to hear what I'm saying to you. Ninaamini kama ungelikuwa umesikia mambo haya, wengine wetu hawangekuwa jinsi walivyo. But it is not yet late. I'm saying it is not yet late. We have a God of tomorrow and not only of yesterday. We have a God who shall shape our lives tomorrow. Even if our yesterday is gone, we can think about our tomorrow. Foundations. We shall look at how foundations are built. Misingi hujengwa namna gani? Because people ask, Pastor, how are foundations built? Nitajuaje kuna misingi iliyoshikilia boma hii? Nitajuaje kuna misingi iliyoshikilia familia hii? Nitajuaje misingi ya kikwetu ndiposa niweze kujua jinsi nitaombea watoto wangu? You may never have effective prayers until you know your target. Amen.
Wengine wetu tunaombea watoto wangu, Baba naomba bariki watoto wangu, Bwana naomba bariki watoto wangu, Baba naomba bariki watoto wangu. Misingi iko kule waliosimama kwa ule mwamba wewe ulichongwa ndani yake. Kuna misingi izungumzayo kinyume na watoto wa vijana kwa hiyo familia. Sijui kama umekuta mboma ambayo wasichana wamefanikiwa, wameolewa vyema na watu wakubwa, lakini vijana ni bure kabisa. Ama ukute mboma ambayo vijana wameenda vyema, wamekaa vizuri, hakuna msichana kwa hiyo mboma anakaa vizuri. Misingi. And I am believing God in the name of Jesus. Every evil foundation speaking against our lives, we shall destroy it by power, by force, by fire, in the mighty name of Jesus Christ. If you are hearing what I'm talking about, shout and good hallelujah. Number two, the strength of every foundation determines the height of every building. The strength of every foundation determines the height of every building. Msingi ambao umepandwa juu yake ndio unaweza kuamua utaenda mpaka wapi. Kuna watu ambao husonga mbele kwa maisha, lakini wanafika mahali wanarudi reverse. Unaanza biashara ya kwanza, miezi mitatu kanafunga macho. Unasema ya pili itawezekana, mwezi wa 5 kanazimia. Wakati tu umeanza kuangalia, this is where I am going to, maafa inatokea kwenu, pesa yote uliokuwa umetafuta inahama. There is a foundation ambayo umesimama juu yake, ambayo inasema mboma hii watu wetu hawakuangi na pesa. I will tell you later what are the causes of evil foundations. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The deeper your foundation is, the strong it is. The deeper your foundation is, the strong it is. Kama mambo yanayokufuata yalianzwa na baba yako, kuyazima ni rahisi kuliko mambo ambayo yalianzwa na babu yako. Sijui kama mnasikia kile nasema. Kama ngoma yenu ni ya ulevi na ni baba yako alikuwa mlevi wa kwanza, hayo kuyaharibu ni rahisi kuliko kama babu yako pia naye alikuwa mlevi. Kwa sababu the deeper the foundation, the stronger the foundation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. How deep is that foundation? Kabla haujaanza kubomoa misingi, lazima ujue mizizi yake iko wapi, ilikamatia wapi, imeshikilia wapi. Hallelujah. Foundations have a source. They have a place where they came from. Praise the name of the living God. That's our point number 3. Every foundation has a builder. Hakuna msingi ambao ulijijenga. Chochote kinachoendelea kwenu, chochote kinachoendelea, kuna mtu alianza. Nasema kuna mtu alianza. Uzao wa Kaini uliua watu ni kwa sababu Kaini baba yao alianza kuua. Am I talking to somebody in the house of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakupanga na haikuwa katika mawazo ya Mungu ya kwamba mwanaume aoe bibi wawili, na kutoka kwa Adam kwenda watoto wake. Hakuna mtu alioa bibi wawili mpaka jamaa anaitwa Nimrod akazaliwa. Nimrod ndiye mwanaume wa kwanza kuoa bibi wawili na mbegu ikazaliwa pale. Kwa hivyo ukiona ya kwamba hata baada ya mzee kuoa bado anataka wa pili na watatu, unajua msingi wake umetoka wapi.
Is somebody hearing what I'm saying today? Misingi inalingana mwanzo wake uko wapi, kwa sababu kila msingi una mwenye kujenga. Nasema kila msingi una mwenye kujenga. Unaweza kuwa ulijengwa na babu, unaweza kuwa ulijengwa na baba ya babu, lakini kila msingi una mwenye kuujenga. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba Mungu ndiye aliweka misingi ya dunia. Zaburi 104 and verse number 5. Psalm 104 and verse number 5. Psalm 104 verse number 5. God is the builder of the foundations of the earth. Dunia haikujiweka. You laid the foundations of the earth so that it should not be removed forever. Msingi wa Jehova hauwezi kuondolewa milele. Ndio maana naamini Mungu, tunapomalizia mafundisho haya, kila msingi unaokuandama uliojengwa juu ya wachawi na waganga wa kwenu, ukajengwa juu ya warogi wa kwenu, tutautoa kwao na tuujenge juu ya Kristo Yesu, kwa sababu msingi wa Jehova hauwezi kutingizika. Kila msingi waliojenga wakasema utasimama hapo, mimi nitang'oka kwa hiyo msingi, nitajipanda kwa msingi wa Yesu na niseme here is my foundation. Men are permitted to build their foundation. Look at Isaiah chapter 58 and verse number 12. Isaiah 58 and verse number 12. Isaiah 58 and verse number 12. The Bible says in Isaiah 58:12, those from among you shall build the old waste places. You shall raise up foundations of many generations. Are you hearing what I'm saying here today? Wale ambao ni wa kutoka kwenu, kuna watu maandiko inasema katikati yenu kutakuwa na watu ambao watajenga malango, watajenga the waste places, zile vitu zilibomolewa watajenga tena, zile mboma zilibomolewa watajenga tena. Kuna watu katikati yenu, kabla ya mwisho wa mafundisho haya, kilichoharibiwa kwa nyumba yako utakijenga tena. Nasema utakijenga tena. Sema haleluya. Anasema you shall raise up the foundations of many generations. Did you hear that? Ya kwamba ule msingi wewe utajenga utakuwa ni wa vizazi vingi baada yako. Makabazokontoyaba. I pray to the living God that you shall build a foundation upon which your children shall stand. You shall build a foundation upon which generations to come shall stand. I pray that you shall build a foundation upon which the generations to come wataangalia waseme, tuko vile tulivyo sababu fulani alikuwa hapa. Tuko vile tulivyo sababu fulani alijenga msingi. May you become a builder of foundations. I say may you become a builder of foundations. Akasema they shall be called the repairer of bridge, the restorer of the streets to dwell in. May that be your name in Jesus' name. I expected a better amen than that. I'm saying may that be your amen. May that be your portion in the name of Jesus. Mahali vitu vilitawanyika, mahali familia yako ilitawanyikia, mahali biashara yako ilitawanyikia, may you become a restorer. May you become a restorer. I say may you become a restorer. I say may you become a restorer. I say may you become a restorer of everything that was destroyed. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. I pray that we shall rebuild every foundation in our lives. I pray that we shall repair Chochote ambacho baba zetu kwa sababu ya kutojua tulijikuta ndani yake, kwa sababu ya mama zetu kutojua, hawakutuambia tulichostahili kufanya, lakini tunaweza kujikwamua hapo. Ninasema tunaweza kujikwamua hapo. Ninasema tunaweza kujikomboa in the name of Jesus Christ. Kuna mambo ambayo misingi yetu imefuata watu wetu, lakini tunaweza kusema kutoka kwangu na watoto wangu, mambo haya haitawahi kuonekana tena. Yaani kutoka kwangu na watoto wangu haitawahi kuonekana tena. Kuna watu ukiwa shule na ukiwa college, ukiwa unakomaa, ukiwa msichana, kunasema mimi yule mwanaume atanioa, yule mtu atanioa, lazima nikujie kwetu, lazima akuje na gari, lazima nifanye harusi. Hey, ile siku ilipofika, kabla hata ya harusi kutajwa, ni nguo ulihamisha. Sababu ya msingi. Praise the name of the living God. I pray in the name of Jesus that your daughters, I say your daughters, I say your daughters and your sons will not follow that foundation. Nasema watoto wako hawatasimama juu ya ule msingi. Katika mafundisho haya tutawang'oa katika huo msingi na tuwapande katika msingi wa Jehova, na tuseme hapa hamutawahi kutoka. Tunawang'oa kwa misingi ya babu zetu na ya nyanya zetu, maana maandiko inasema mtoto asiteseke kwa dhambi za baba yake. Tutaomba maombi ya imani na tuseme, my Father, watoto wangu wasilipishwe dhambi ya baba yao, watoto wangu wasilipishwe dhambi ya babu yao. Ninawang'oa kwa misingi hiyo, ninawapanda kwa msingi wa Kristo. Sema haleluya. Lamentations, Jeremiah akasema baba zetu walitenda dhambi, sisi ndio tunawaumia. Nasema in the name of Jesus, we shall not suffer the sins of our fathers. I say we shall not suffer the sins of our fathers. We are getting out of their foundations. We are getting out of where they planted us. And we are planting ourselves and our generations in the foundation of Jesus Christ. Sema hallelujah. Kama babu yangu aliiba shamba ya mtu, shauri yake. Kama baba yangu alifanya mambo, shauri yake. As for me and my generation, I say history is God. I am looking forward to see the goodness of God in the land of the living. Nitaishi mbarikiwa wa Bwana. Mimi baba yangu ni Ibrahimu, nimezaliwa ndani ya Kristo, na aliyezaliwa ya pili, mambo yote yamekuwa mapya. Sema yes, yote yamekuwa mapya. I declare every wicked foundation speaking over your life is broken by power, by fire, in the name of Jesus. Shout hallelujah. We shall not suffer the sins of our fathers. Walichofanya walipe wao, waliokula ndeni walipe wao. Nasema waliokula ndeni walipe wao. Nasema waliokula ndeni walipe wao. Sitateseka dhambi za babu zangu. Waliokula ndeni walipe wao. Kama nyanya yako alilipa, alikula ndeni akatoroka bila mahari, watoto wako hawatatoroka bila mahari. Anasema watoto wako hawatafanya hivyo. Sema haleluya. Kama babu yako alizaa watoto ovyo ovyo, kila mahali akazaa. Ukienda Kikuyuni unakuta kamtu kenu, ukienda Meru unakuta kamtu kenu, ukienda Ukambani unaambiwa hata mimi ni ndugu yenu. Hizo ni shinda za mababu. Sisi tumekataa, tumekataa, tumekataa kuteseka kwa dhambi za babu zetu. Tumekataa. Inua mkono sema nimekataa. Inua mkono sema nimekataa. Sema tena nimekataa kuteseka kwa dhambi za baba zangu. In the name of Jesus, shout Shout hallelujah. Wakati Yakobo alichukua baraka ya Esau, Esau akafika akakuta baraka yake imeenda. Akauliza baba, sasa baba, haujabaki na hata moja ile unaweza kunibariki nayo? Isaka akiwa haoni vizuri alimwambia Yakobo, alimwambia Esau, kwa hakika ndugu yako Yakobo kumbariki nimembariki, baraka ameenda nazo. Esau akalia akamuuliza, lakini baba, hakuna hata moja iliyobaki ile unaweza kunibarikia nayo? Akamwambia, mwanangu, zimeenda, lakini wewe utakapoenda, wacha the dew of heaven be your portion. Lakini pale mwisho mimi kile kitu unipendeza ni kwamba Isaka alimwambia Esau, baraka zimeenda, lakini Yakobo atakutawala na atakuwa juu yako. Lakini Esau, wakati utakapochoka, wakati utachoka kubeba nira ya Yakobo, when you get tired of the yoke of your brother, you shall break that yoke from your neck. I say you shall break that yoke from your neck. Tumetembea kwa nira za baba zetu kwa muda wa kutosha. Tumetembea kwa nira za mama zetu kwa muda wa kutosha. Mtu ainue mkono aseme nimechoka. Kama umechoka, inua mkono sema nimechoka. Inua mkono sema nimechoka. Maandiko ilisema utakapochoka utavunja hiyo nira kutoka kwa shingo yako. When you are tired, when you are tired ya kuona watoto wako wakiwa bure, when you are tired wa kuona unanunua kitu kinaibiwa kwa sababu babu yako aliiba shamba ya mtu na akalaaniwa. When you are tired ya kuweka biashara zikikufa kwa sababu nyanya yako alizaa mtoto wa kwanza akaua. When you are tired, you shall break that yoke from your neck. And I pray the name of Jesus, in the next 3 Sundays as we hear this message, kuna watu watasema, pastor, nimechoka. Kuna watu wataniambia, pastor, nimechoka. Hii nira nimeibeba muda mrefu sana. Yaani nyanya yangu aliuawa na asma, mama yangu akauawa na asma, sasa nasikia imekuja, nimechoka. Wakati utakapochoka, utavunja hiyo nira kutoka kwa mabega yako. Sema haleluya kama unanisikia. People who are not tired cannot break the yoke. You must be restless. You must be restless. Lazima ufike mahali useme, usiwezi kuwa spectator wa watu wakibarikiwa nikiwa nimekaa hapa. But if haujachoka na maisha yasiyo na baraka, you cannot break that yoke. Ndio maana najua hata siku ya maombi, hata tutakapokuja kuomba, najua kuna watu watakuwa wananiangalia tu hivi kama sinema, sababu hawajachoka, they are okay. Wako sawa. Wako sawa kuishi hivyo. Wako sawa kuishi nyumba ya matope, wako sawa. Kwa sababu msingi wa kwao ulisema sisi tukijenga nyumba ya mawe tunarogwa. Wako sawa. Wako sawa. Walizaliwa katika zile mboma ambazo ukienda kuomba kijiko, mtu hakuhitaji kuzunguka kwa mlango, angetolea kwa ukuta akwambie ndio hiyo. Kama haujachoka uko sawa. Am I talking to somebody in the house of God? Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa tunatumwa na mama kuomba moto. Siku hizi watu hawaombangi moto. Sisi tulikuwa tunaambiwa enda kwa jirani uombe moto, kwa sababu tumefika nyumbani na hakuna moto nyumbani, kimbia kuja na moto. Tunakimbia kwa jirani kuomba moto, kuomba moto, tunakimbia. Hey, tumekuja kuomba moto. Jirani hata hatoki, hata hana haja ya kutoka kwa kiti, mahali ameketi kwa kitchen amekalia mawe. Amekalia mawe. Anachukua kijinga hapo kwa jiko, anarushia hapo, inatokea kwa ukuta. I pray that those yokes shall be broken.
In the name of Jesus Christ. I say may those yokes be broken in the mighty name of Jesus. I say may those yokes be broken in the mighty name of Jesus. Kuna watu sababu mliomba karai ya chapati. Wangapi waliomba karai ya chapati Christmas? Ha, nyinyi mlizaliwa kuzuri. Ni wangapi walingojea jirani wametaima malize chapati zake za Christmas? Nawaambia hiyo karai ndio mama alitutuma kuomba. Amen. Sababu chapati ni Christmas. Na watu walioko ile misingi mpaka leo chapati Christmas. Woo, hallelujah. Nasema hallelujah. Misingi huzungumza kwa sababu tuliambiwa chapati ni Christmas. Chapati ni Christmas, na ukazoea karai uombwa. Hata kama uko na pesa ya kununua ya kwako haununui, sababu ya msingi ambao umesimama juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa chapati za Christmas ukivunjika, utakula chapati Januari, utakula chapati mwezi wa 3, utakula chapati mwezi wa 8, utakula chapati mwezi wa 9. You don't have to wait for Christmas kwa sababu misingi imevunjika. Am I talking to somebody in the house of God? Am I talking to somebody in the house of God? Sisi tukiwa watoto, wakati Christmas imefika, mama angelituambia leo msilale, leo msilale, na muende mtafute tule tunguo tuzee, tule tutrauza tunafika hapa, na mkae hapa mpaka baba yenu akuje ndiye aone zile nguo mnavaa. Sasa akiona hizo mwambie baba, hatuna nguo. So tungekaa hapa tunatii mama. Ukilala unagongwa kiboko, unaamka hey, saa ile ile kanguo umevaa kamefika hapa. Tunangojea baba mpaka saa ile atakuja. Tunakaa hapo tunamngojea hapo. Anakuja, iko nini hapa? Tunamwambia baba, angalia nguo, angalia nguo ndani, angalia nguo. Anauliza shida iko wapi? Tunamwambia ni kwa sababu hizi nguo tuko nazo za kula Christmas. Hiyo ndio trick tulijua sisi ya kununuliwa nguo. Na kwa sababu ya misingi, mpaka leo wale walifanya hiyo trick, mpaka leo kuna wababa kabla mtoto hajalia hawezi nunuliwa kitu. Yaani ya baba haiwezi toka kwa mfuko kabla mtoto hajatafuta mbinu, wanadanganya, wanatafuta mbinu ndio katoke. Shinda sio mzee mama, ni msingi. Kuna wazee wagumu. Yaani kuna wazee wagumu. Kakitu kutoka kwa mfuko ni mama atafute kile atasema, atafute kile atasema. Ni saruna anataka kwenda lakini hawezi sema ni saruni. Atazunguka hivi aseme unajua, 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 ndio 100 itoke ya saruni. Misingi, sema misingi. Inua mkono wako sema kila msingi unaozungumza kinyume na maisha yangu ninaung'oa. Sema ninaung'oa. Sema ninaung'oa. Sema ninaung'oa katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Every foundation has a builder. Number 4, when the foundations are shaken, then doors will open. Nasema, when the foundations are shaken, doors will open. Acts, Matendo ya Mitume 16, Acts chapter 16 and verse number 26. Acts chapter 16 and verse number 26. Acts 16 and verse number 26. Suddenly, hawa ni Paulo na Sila wako gerezani. The Bible says suddenly there was a great earthquake so that the foundations of the prison were shaken. What happened when the foundations of the prison were shaken? All the doors were open and everyone's chain was loosed. Somebody shout hallelujah.
When the foundations are shaken, then doors will open. And I declare prophetically in the name of Jesus, tutatikisa misingi ya mababu. Nasema tutaitikiza misingi ya mababu zetu, na wakati misingi imetetemeka, milango yetu itafunguka. Nasema milango itafunguka. Nasema milango itafunguka. Sababu kuna misingi ambayo kabla haijatikizwa milango yetu imefungwa. But I want to assure you, when the foundations are shaken, your doors will be open. There are things that will happen ambazo utashindwa what happened. Ni kwa sababu misingi yao imetetemeka. They cannot hold you any longer. Milango haiwezi kukaa pale tena. Sema hallelujah. Nasema sema hallelujah. When the foundations are shaken, doors will open. And I say in Jesus' name, your doors are about to open. Nasema malango yako yako karibu kufunguka. Nasema malango yako yanaenda kufunguka. Malango ya biashara yanaenda kufunguka. Malango ya ndoa inaenda kufunguka. Malango ya kazi yanaenda kufunguka. Malango ya watoto wako yanaenda kufunguka. We shall shake the foundations by the power of God, and doors shall be open. Lastly, as we close, when the foundation is broken, the building will fall. Makabozi rabaganda. When the foundation is broken, the building shall fall. Everything that is built upon a foundation, chochote kilicho juu ya msingi fulani, huo msingi ukiondolewa kinaanguka. Kuna misingi ambayo hatutatikiza tu, tutaiondoa. Nasema tutaiondoa. Ndio maana Mungu aliambia Jeremiah, nimekuita Jeremiah so that you can pull down and build up, to destroy and to build. I pray in the name of Jesus, ule msingi ambao utabomoka, utabomoka kabisa. Kila nyumba itaanguka. Kama kuna mchawi anawaroga, hamutamusikia tena. Nasema hamutamusikia kwenu tena. Nasema hamutamusikia tena. Sema yes. Ezekiel chapter 13 and verse number 14. Ezekiel 13. Nabii Ezekieli 13 na mstari wa 14. Ezekiel 13 and verse number 14. Are we there? Ezekiel 13:14. So, look at this. I will break down the wall you have plastered with mortar and then bring it down to the ground so that its foundation is uncovered. When the foundation is uncovered, what will happen? It will fall. And you will be consumed in the midst of it. Then you shall know that I am the Lord. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kila msingi waliosimama juu yake ili kutulaani sisi, kila msingi waliosimama juu yake ili sisi tuishi maisha ya uchungu, tunabomoa hiyo misingi, tunaharibu hiyo misingi, manyumba zao zianguke. Nasema nyumba zao zianguke, nyumba za uchawi zianguke, nyumba za warogi zianguke, nyumba za wakora zianguke. Kila msingi wanaosimama tunaung'oa, tunauondoa mahali pake, na nyumba zao zianguke. Shakarabakantayabasa makaposiaka. Something must happen in our lives. Yekerera, somebody call on God. Kila msingi waliosimama kuharibu maisha yako na uanguke. Shekenteke bazayaba ya ramaganda. Kila msingi walisimama wakilaani watoto wangu, siku ya leo na ung'oa, na ubomoa, na uangamiza, na uharibu. Shakarara Yakapazia kila msingi walisimama walaani familia yako na ubomoke leo, ubomoke leo. Shekerera wakayamaganda shakapazia rakabaganda masarara yakapazia shekerera yamazia rakaba. Misingi ya ulevi, misingi ya ukahaba, misingi ya wachawi, misingi ya mababu, na ibomoke, na ibomoke, na ibomoke. Shekerera Makaya Yaramaganda. Somebody call on God. Kila msingi, kila msingi uliojengwa juu yake, ulio msingi mwovu, na ubomoke. Ya maganda yaba shakarabaganda yakapazia rekera shakaraba yamazayaba yamazayaba, malango yao na yanguke, nyumba zao na zianguke in the name of Jesus. Mahali walisimama wakilaani biashara yetu, na hiyo nyumba ianguke. Mahali wamesimama, madhabahu waliosimama kulaani nyumba hii na zianguke. Mashekerera yakarabaganda shakapazia rekerera yamazaya shakarira mazayaba. Tumekataa watoto wetu kuwa bure, tumekataa wazee wetu kuwa bure, tumekataa waume wetu kuwa watu wa bure, tumekataa makaba, tumekataa in the name of Jesus. Tumekataa vijana wetu kuwa walevi, tumekataa vijana wetu kuwa wavutaji wa bangi. Misingi hiyo tumeibomoa, tunaisambaratisha, tunaiangusha. Yamasayaba shekerera yakapazia rakaraba shekentekeda yakapazia shakarababa yamazianta rekentekeda yamazayaba. Misingi yote ya mababu, misingi yote ya uchawi, misingi yote kinyume na maisha yangu naibomoa, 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 naiharibu in the name of Jesus. Yes, yes, yes. Shekerera, shekerera, shakarabaganda, shakapazia, yakapazira, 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 shakara, yantaraba, yakapazia, yakarabaganda, shakarabaganda, yakapazia, yekentayama. Watoto wangu watafanikiwa, nyumba yangu itafanikiwa, maisha yangu yamebarikiwa. Yabozia, yakerera, yakaraba, yakapa, huduma yangu imefanikiwa, maisha yangu yamebarikiwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yaboza, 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 shekerera ganda, yaposianda, yakarabaganda, yakapazia, yerera, yakapazia. Mazaraba, waume wetu hawatakuwa watu wa bure. Tumekataa watoto wetu hawatakuwa watu wa bure. Wasichana wetu hawatapotea, vijana wetu hawatapotea. In the name of Jesus. Yes, yes, yes. Misingi yao, misingi miovu tunaiangamiza, misingi miovu tunaivunja, misingi ya ulevi tunaiharibu, misingi ya yes, shekerera yakapazira yakapazara baganda yakopazia shakarabaganda yakapazia yekente rekente rekenta yamashaka yakapa yakapa yarabaganda yarapakanta. Maisha yangu lazima yaishi kama ya baba yangu Ibrahimu. Mimi ni wa uzao uliobarikiwa. Mimi ni wa uzao uliobarikiwa. Mimi ni wa uzao uliobarikiwa. Hey, hey. Mimi ni wa uzao wa waliobarikiwa. Mimi ni wa uzao.
Sitalipa gharama ya baba zangu, sitalipa gharama ya babu zangu, sitalipa gharama yao, sitalipa gharama yao, sitalipa gharama yao. Nimekataa, nimekataa kulipa gharama yao. Mimi ni wa uzao wa Ibrahimu. I am planted in Jesus. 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 Hey! Ay, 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 ay. Shakabozi yaraba. Yaramaganda yabo. Yamaziantayama. Shakaraba. Misingi ya ufukara, misingi ya magonjwa, misingi ya kukataliwa, misingi ya uovu, misingi ya maroho ya shetani, misingi ya uovu haitaniona. In the name of Jesus. Ninajing'oa na pando ndani ya Kristo, nimesimama ndani ya msingi ulio Kristo Yesu. Ah, hey, shakaribo yakarabaganda yamasikata shekerera shekentayama yarabaganda yakapazoya yarobozianta yakapa shakararara yakapazira yarararara rakayama yamasayaba. Chochote baba yangu hakupanda, oh, na king'oa na mizizi yake. Chochote Jehova haukupanda na king'oa kwa mizizi yake. Chochote my God haukupanda na king'oa kwa mizizi yake. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh my God. My children's children are blessed. My generation is blessed. My future is blessed. Yes. Shekerebabo. Yakamazia. Yakarabaganda. Rakapazoya. Shekerera. Yamazia. Wow. Yes, Lord. Hallelujah. Hey, Shakaribo. Yes. Whatever is not of God, chochote ambacho sio cha Jehova na kivunjike na mizizi yake. Chochote ambacho sio cha Jehova na kishuke leo. Whatever my God has not planted, let it be pulled up by the roots. Shekererabo Zayaba. Jesus Christ, Son of God. I'm a child of God. I shall not suffer with the wicked. I shall not suffer with the wicked. I am of a blessed generation. I am separated. I am set apart. God. Jehovah, let every wicked foundation. Jesus. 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 Msingi wa kukataliwa, That we found ourselves on, let it be destroyed in Jesus' name. Let every evil foundation be broken. Jephthah, the Bible says that Jephthah was a mighty man, lakini msingi wake ulikuwa ni msingi ambao mama yake ni kahaba. Jephthah akakataliwa na ndugu zake. Msingi wake amezaliwa na kahaba. Ndugu zake wakamwambia Jephthah, hauwezi kurithi pamoja nasi kwa sababu mama yako ni kahaba. Na wakamfukuza Jephthah nyumbani. Lakini baada ya miaka michache Jephthah alirudi, sio kama mtoto wa kahaba, ni kama jemedari wa vita. Hakurudi kama mtoto wa kahaba, amerudi kama komanda wa jeshi. Chochote ambacho kimefichwa kwa sababu ya misingi yako, chochote ambacho shetani amefunika kwa sababu ya misingi yako, chochote ambacho ibilisi amefunika kwa sababu ya misingi yako, ninaomba hiyo misingi ikavunjike. And whatever the devil stole, let it be recovered. Let it be recovered. Let it be recovered. Let it be recovered in the name of Jesus. Oof. My God. My God. My God. My God. Yale Bwana unaweza kuyatenda. Kuna watu ambao misingi imeanza kutetemeka sasa hivi. Kuna watu in the next 3 Sundays mambo itakuwa imefanyika kwa nyumba yako ambayo utashuhudia. Kuna vitu Mungu anaenda kubadilisha. In the next 21 days, things are about to turn upside down because every foundation, misingi iliyojificha ndani ya mchanga, misingi iliyojificha kule tusijue, misingi inayokula familia yako. God is saying in Ezekiel 13, He is going to uncover those foundations. Wakati ata uncover the foundations, we shall know the foundations. We shall break them down in the name of Jesus. There are people who are affected by things you do not know. You are affected by things you do not know. Jehovah akasema, I will uncover those foundations. Kama kuna mchawi aliroga mume wako, utamjua. Kama kuna mwanamke mkora anaingilia nyumba yako, utamjua. In the next 21 days, they shall be known. The foundations will be revealed. Every occultic foundation will be revealed, and we shall break those foundations. Kinachokula pesa zako tutakijua. God said, I will uncover the foundations. God said, I will uncover the foundations. Unakaa ukiuliza kwa nini kwetu hatufanikiwi. In the next 3 weeks, God will uncover the foundations. He will show you where the problem is. He will show you where it all began. And you shall break down those foundations, and you shall be set free in the name of Jesus. Lift up your two hands in the presence of God. Oh my God. Lift up those hands. Father, tunapoanza mafundisho haya, let this power of God be upon us, Jehovah. In the next 3 weeks, oh God, I am believing in you. Kilichotushikilia kitatuachilia. Misingi mibaya tutaiharibu.
Misingi miovu tutaibomoa. Chochote kinachonena kinyume na maisha yetu na uzao wetu, we shall destroy it by power of God, by the force of the Spirit. Whatever speaks against us shall be destroyed in Jesus' name. Hatutalipa gharama ya babu zetu, hatutalipa gharama ya nyanya zetu, hatutalipa gharama ya wazee wa kwetu, hatutalipa gharama ya wazee wa kabila zetu, hatutalipa gharama zao. Tunasema waliokula walipe. We are the children of Abraham. We are born in Jesus. We are the children of God. Our portion is the portion of blessing. Our portion is the portion of victory. Our portion is the portion of success. Our portion is the portion of victory. From today, every foundation speaking against us inaanza kutetemeka leo. Misingi inenayo kinyume na watoto wetu inaanza kutetemeka leo. Misingi inayonena kinyume na familia zetu inaanza kutetemeka leo. And we are bringing them down in the name of Jesus. We say thank you, Lord, kwa sababu kuna nguvu zinazoachiliwa juu yetu na kila msingi wa zamani utabomoka, and we shall be free, we and our children, in Jesus' mighty name. Father, we give you glory and we honor you because of what you have begun to do. In Jesus' mighty name we pray and believe. Let somebody shout hallelujah. Let somebody shout a good hallelujah. Lift up your hand and say, my Father, my Father. Kila msingi niliyojengwa juu yake na unanena kinyume na maisha yangu, ninajing'oa hapo, napandwa ndani ya Kristo. Mimi na uzao wangu nimepandwa ndani ya Kristo. Chochote kutoka kwetu, chochote cha babu zangu, chochote cha ukoo wetu kinenacho kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu, hakitawahi kufanikiwa juu yangu, hakitawahi kufanikiwa juu ya maisha yangu, kuanzia leo na hata milele. In Jesus' name. Shout a good amen. I say shout a good hallelujah.